Kamina ni shai tanga ida kwa tule na rehedhi mitabunga da kwa ni shai.
Anasema hii shamba lote mpaka kule magharibi ameuza, hata robo hana, mpaka kaburi la baba yake ameuza yote hana.
Awanya shamini hi.
Si hiyo hiyo. Muulizeni.
Ari himna bunge da kan shai.
Hijini shanga hakane.
Haya, tumeelewa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo yeye maeneo ambayo baba yake aliwahi kukaa hapa akaondolewa, akamwambia hili ni
Aka
Hii nyumba ndo ya kwangu, ya baba ni hii hapa.
eneo la nini? La kuabudu.
Asifto.
Wewe ulilipata wapi?
Eh?
Wewe ulilipata wapi? Wewe ulizaliwa na eneo?
Mi ndo mimi?
Wewe ulizaliwa na eneo?
Ah ah.
Sasa ardhi si uliikuta?
Tulihama.
Kembe kana kajana kas.
Nilikuta.
Hii ni Wasafi Media na stori kubwa kutoka hapa mkoani Manyara leo inawahusu wanawake wa kijiji cha Mogitu kilichopo kata ya Mogitu wilayani Hanang mkoani Manyara, ambao wao wamelala nje ya nyumba zao kwa siku 9 wakiwa wanalinda eneo lao la ibada ambalo limeuzwa na mwananchi mmoja ajulikanaye kwa jina la Gembe Nono. Wakizungumza na Wasafi FM, akina mama hao wamesema kuwa eneo hilo wamelitumia takribani miaka 40, ila wameshangaa kumwona Gembe Nono akiliuza eneo hilo la kufanyia ibada pasipo wao kujua.
Yule wa kwanza ambaye aliuziwa akajenga na akaweka na makazi pale,
Yeya badakai madeda kai dekshako yingida howanji.
aliweza kuelewa nini wanajamii wanasema na wanataka nini.
Eba kabanya skise emeda kwa leisi taqada giruge met.
Akakubali kufidiwa sehemu yake, gharama zake alizoingia akiwa kwenye lile eneo.
Wa mas kwa halanje da kai waska da ida tada ba ine o hen kai sasagide.
Tukabaki na mwananchi mmoja. Huyu mwananchi alinunua maeneo mawili,
Ke yisi kwasha nye o yigiwanja jiye.
ambaye eneo lingine liko nje na hili eneo linaloabudiwa.
Ke ne o hana kwanda jeda nyanda barte jeda bani se jalsa.
Hili eneo ambalo liko ndani ya eneo linaloabudiwa ni 135,000.
Ke jeda ne o hena waska sasagide ga he ha me da lapiya da nya son agi adaman tamamu.
Alinunua ploti kwa 135,000.
Ha?
Alinunua eneo kwa 135,000.
Masha halaki tiktam adamana mut.
Akajenga.
Wasasagid.
Wanajamii wakamwambia tunakurudishia ile thamani ya eneo.
Gembe Nono amekiri kuuza eneo hilo kwa watu wawili na wote aliowauzia amewaambia waondoke. Mmoja ameondoka ila mmoja amebaki akisubiria fidia za ujenzi na gharama aliyonunua eneo hilo arudishiwe.
Do bakama si palak ti da ha guden de gista palan bubun da kay ti palol gala wichan.
Watu hawa wameongeleshwa wote, lakini mmoja akakubali kuondoka na huyu mmoja ameng'ang'ania.
Saha mitna lagda ha wewan balol da kana do jeme do nyarana.
Sikujua ni kwa nini anakataa, lakini mimi nimekubali mbele za jamii kwamba
Kayanin ga sinya hana manali.
anasema mimi nilifanya, sikujua.
Ama si marochi aran ga kiran digidar kutai de mek.
Kama jamii wanasema haiwezekani, na mimi nakiri.
Kwa upande wake Bwae Bare maarufu kwa jina la Elisha, ambaye ndiye aliyeuziwa eneo hilo na kukataa kuondoka, amesema kuwa yeye ataondoka endapo Gembe Nono akimrudishia fidia za fedha alizotumia.
Anasema hakukataa kuondolewa.
To bari beya.
Anasema wazee walimwambia hivi,
Ani mwahewa ni gwai gwergwe.
Labai tagandana bitadwileh.
aliambia hiyo sehemu ndogo uliyojengea banda lako
Hijumwa nangi deksiqenguni.
Didangin kwa.
atalipwa ile sehemu ambayo amejengea nyumba,
Kingin diru harmi.
Geshe gajeli panye heda gai deksiqed.
atapewa hapa hapa.
Alafu kwa mazi.
Wakati huo
Taratibu.
Tiqana dor lehin harmi siga sadi.
Taratibu.
hebu zungumza taratibu.
Tiqan
Anasema atalipwa ile sehemu na ile gharama ambayo amenunulia kile kipande, lakini ile gharama ya ujenzi halipwi.
Shani gida hewu gida bagi gajeli panan wala pia daga shahi plot tamaj destaqe da ge hewu.
tiqan yana gebe. Tiqan yana gebe tsita.
Anasema gharama nyingine alipewa Gembe.
Hala nje danyi surja ka da jigembe.
Ala no wati anda ko asma.
Alisema yeye alikataa kwa sababu
Ana ngasha njanin ka hewa bagide be.
Khorar dir bina diat.
hao wananchi wakitawanyika
Gembe ni tarta.
Dirge be na sawa.
kwa Gembe, Gembe hawezi kumlipa.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya pande zote mbili, mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja amemtaka Elisha kubomoa nyumba yake ndani ya siku 7, kwani eneo hilo halikuuzwa kihalali na sehemu hiyo ni kwa ajili ya ibada zinazofanywa na kabila la Barbaig, na kumtaka OCD wilayani hapo kuondoka na Elisha pamoja na Gembe Nono wakalipane fidia zao polisi.
Nilipata taarifa jana kwamba akina mama wa Mogitu
Kanyes kitangwa het. Kita baka matika mogit.
wamelala nje siku 9.
Walla jaro da weda bashagesh.
Lakini nitoe masikitiko yangu,
Akka gaidargo gida beldi.
viongozi wa kijiji mmechelewa kutoa taarifa ofisi ya mkuu wa wilaya.
Sugo daga geje no shingdi rukno da banga shanja bahinno da office da office da mkwa wilaya.
Na nitoe rai yangu kwangu, nitoe rai yangu kwenu,
Abagi chadar kune.
linavyotokea tatizo tutoe taarifa kwa viongozi ili tuweze kuchukua hatua mapema.
Inge sibu se gwanga shanda gola majesi f kya weda kwa harak.
Mama zangu hao hawakuwa na sababu ya kulala nje siku 9 wakati mimi mtoto wao nipo.
Amadu sakai ma hagu singida baga gwalla jaro da wajhagesh.
Haikubaliki,
Nagi awas hijab tanyawa.
haikubaliki.
Mamas.
Poleni sana.
Gei polena hagoso.
Serikali haina dini, ila watu wake wana dini.
Serikali manda din. Na fugasti gwanda din.
Sisi wa Barbaig, Waanang, wa kutoka Basutu, kutoka Dilma, kutoka Mleru, kutoka Geandu, eneo hili tunalitambua ni eneo la kuabudu.
Asa asa da was parbai. Fuga mida hanan. Fuga mida basotu. Ega dirim. Ega murer. Ega gehen. Ya wana ligida be ne wane ne wasu bada.
Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Gembe Nono,
Wanda si yagi sugura gembe ida nonno.
ameuza ardhi aliyoachiwa na wazazi wake,
Nisha ida nganyi da kainung sa kwan en duleni.
imeisha, hana eneo tena.
E mutu kwande eneo.
Gembe Nono amevamia eneo la kuabudu
Gembe ida nonno eni bitta jeda nganyi demet.
na kuwauzia watu wawili, Margwe na Elisha.
Akko gak safi yenya margo ya Elisha.
Margwe ameshamrudishia fedha yake, lakini Elisha hajamrudishia fedha yake.
Margo ya si kumsa la pia dany. Mar oyu Elisha miye kumsa gas.
Niwahakikishie kwamba serikali ya wilaya inatambua hili ni eneo la kuabudu.
Gaidar kune kideba. Serikali da wilaya nenal kideba hiji eneo ida siyabu dali.
Ili eneo sio kwa ajili ya mashamba au makazi.
Eneo maba matame gane maba gyalga.
Na kuanzia leo Elisha aondoke kwenye lile eneo.
Kangya da kam. Elisha ngamana jeda be eneo.
Na baada ya kikao hiki nitaondoka na Elisha na Gembe
Amanga tagir gwagen. Gaida Elisha ya gembe.
ili wakamalizane, wakarudishane gharama, kwa sababu Gembe ameuza eneo kinyume na utaratibu, eneo sio mali yake.
Ye fisi gaida takya goy goda uga talanja bo ho na bagida ba gembe ni shaide ne waida midanyi be yemet.
Ili eneo ni mali ya kijiji,
E nganyi ni gaba gijiji.
lilitenga miaka 40 iliyopita kwa ajili ya eneo la kuabudu,
Kai was kwenye kan ngata taradam abagida bagebat.
na serikali tunatambua hivyo.
Akka sanal serikali gosum.
Kwa hiyo akina mama naomba leo mkalale nyumbani,
Ga shiga madga ananga jawa yangwa.
mgogoro umeisha.
Nidule anga shek.
Na mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji, simameni,
Mwenyekiti mtendaji anget nget.
msimamie ili eneo, ili ni eneo la kuabudu sisi wa Barbaig.
Amina daisine newon gaba barbayik.
Watu wengine wa Barbaig wanatoka mbali wanakuja hapa kwa ajili ya kuabudu.
Ke nganyi bune da gwala pudarora kakab ka gaba dangeng.
Nimesema serikali haina dini, lakini watu wake wana dini.
Gay serikali mande andini nanga fugas ci gwande di.
Kwa hiyo tunaheshimu mtazamo wa kila mmoja,
E ngulla gida durji gida be da bune set.
ili mradi tu hatuvunji sheria za nchi.
Adi dige hirji sheria da nganyi.
Kwa hiyo nawapa pole leo, naomba mkalale nyumbani, na serikali ya kijiji muendelee kulilinda hili eneo kama wananchi wa Mogitu walivyokuwa wameamua kwamba kulifanya eneo la kuabudu,
Ya gonye go pole. Kamne ga dam se go yango. A serikali go furji ne won. Go urji gida kai sinda fuga mogit gida baga kwa he chaibat.
na mfanye shughuli zenu bila kuvunja sheria za nchi.
Akko sinyene adi go nyarji sheria da nganyi.
Gembe aliyeuza eneo kinyume na utaratibu,
Elisha ga goli pa gembe. Sida kai shaida nganyi da mahelle sisi.
na lile eneo lake ndani ya siku 7 atoe lile jengo.
Akkar orgen yeda waji spag ya gaganda qarim.
Na kuanzia leo Elisha, hawa ni mama zako, hawa ni baba zako.
Kanya da kamna Elisha. Suga madgagu. Suwa kwani gagu.
Umefanya jambo lisilofaa kuona kina mama wanalala nje kwa sababu yako wewe, na wewe ndo hawa ndio waliokuzaa.
Nisni ngashanda muinungwa leme charo. Fisi afuga jilnei.
Unaona watu wanalala siku 9 nje, lakini wewe unaona ni sawa.
Kinungwa labune charo shageshnani yen kwahit.
Niwaombe
Gaida muskare mang.
vijana tuwaheshimu baba zetu na mama zetu, lakini pia wazee wa Kibarbaig tuendelee kusimamia malezi na makuzi ya vijana wetu.
Gaida muskare mang. As simure da kwani gya gwa qamat gya. War gwa barbai.
Kutoka hapa Hanang mkoani Manyara, mimi ni Elias Ernesti na hii ni Wasafi Media.